Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida ila akhir al-aya. Tumshukuru Allah, rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunaendelea na darasa letu mwendelezo. Hii ni sehemu ya pili. Allah anasema waweni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia, wawili, watatu, wanne. Mkihofia kwamba mtashindwa kusimamisha mipaka ya uadilifu, bakieni na mmoja. Ndoa zaidi ya mke mmoja imekuwa ni pasua kichwa. Ni ruksa, lakini inaonekana utekelezaji wake umekumbwa na migogoro. Kama tulivyoona utangulizi uliopita, ladha ama mwelekeo wa ndoa zaidi ya mke mmoja umepoteza sura kwa jamii za sasa. Kwa nini tunashuhudia ushirikina wa hali ya juu, fujo za hali ya juu? Inaonekana jamii inatakiwa irudi tena darasani ikaanze kusoma upya. Matokeo yote hayo yanapelekea kuonekanika ndoa haitekelezeki kwa kule kujawa na migogoro iliyopitiliza. Nikiwa kama mshauri nasaha katika masuala ya mahusiano, nachukua nafasi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kudadavua sasa. Tunawaangalia wanaume sehemu moja ya tatizo, lakini tukijaliwa mbele huko tutawaangalia pia na wanawake. Naomba nimwanze mwanamume kwa sababu ndio kiongozi. Ndugu yangu mtazamaji, ndoa zaidi ya mke mmoja imekumbwa na gogoro la kutokuwa na elimu. Kwa bahati mbaya sana, wanaume walio wengi wanaiendea ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja bila kuwa na maarifa ya kutosha. Lakini pia hawana taarifa za nini kinahitajika katika kumuongoza mke zaidi ya mmoja. Wanapaswa wanaume kujua nini kinahitajika katika kumuongoza mke zaidi ya mmoja. Wengi wanajidanganya wanaume kwamba uzoefu wa kummiliki mke mmoja unamwezesha, unamdhamini kumiliki mke zaidi ya mmoja, jambo ambalo si kweli. Wapo baadhi ya wanawake waliziona ndoa za rafiki zao zikiwa vizuri mpaka pale ulipoingia ukewenza, gogoro limeanza. Wengi hawana hata hamu ya kuzisikia wala kuziona zinaingia kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Ni kukosa maarifa ya kutosha juu ya ndoa hii. Ni kama vile mfano wa dereva. Dereva mwenye uwezo wa kuendesha mtambo mmoja, si lazima elimu hiyo imdhamini kuendesha mtambo zaidi ya mmoja. Dereva anayejua kuendesha gari si lazima ukimpa ndege atairusha. Dereva anayejua kurusha ndege si lazima ukimleta kwenye meli ataendesha. Wa meli akitaka kuendesha ndege akasomee, wa gari akitaka kuendesha meli akasomee. Basi namna hivi ndivyo wanawake wanavyotofautiana, ni kama mitambo. Wanawake hawafanani, tena hawafanani kabisa. Elimu inahitajika. Kiongozi mzuri ajue anaoongoza na ajue namna ya kuongoza wale anaoongoza. Bahati mbaya, jamii ya Kiislamu, wanaume tuna deni, tunadaiwa. Kwa darasa hili na wakumbusheni mashehe huko misikitini mnakofanya darasa mbalimbali, jamii inatakiwa ijue ndoa, isomeshwe ndoa. Tena fanyeni tafiti mbalimbali, fiqhi itosheleze uelewa. Inahitaji kudadavua zaidi. Kama fiqhi yafundishwa darasa msikitini zaenda, mbona bado kuna migogoro sana kwenye ukewenza? Ni fiqhi haijaeleweka ama haiheshimiki? Yote kwa yote inawezekana haijaeleweka, ama watu wameelewa lakini hawaiheshimu, yote inawezekana. Lakini tunahitaji pia kuzama katika tafiti.
Tunahitaji kuongeza mlango mwingine wa tafiti ili tuweze kujua wapi tumejikwaa. Ikiwa Allah ametoa ruksa ya ndoa zaidi ya mke mmoja, kwa nini haitekelezeki? Tatizo ni hii ruksa ama utekelezaji? Bila shaka, hebu tushirikiane. Jenga, broaden your understanding, tanua uelewa. Tanua uelewa. Naam, karibu. Sasa tunajaribu kuangalia ili tuitendee haki ibada ya ndoa zaidi ya mke mmoja. Wanaume kwa upande wetu tunahitaji kuwa na maarifa. Aya inasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia kwamba hamwezi kusimamisha mipaka ya uwajibikaji katika ukewenza, bakieni na mmoja. Hapa khiftum, kinachohofiwa nini? Mambo matatu safiri nayo pamoja. Kuna uwezo wa nguvu za kiume kuwamiliki wake zaidi ya mmoja. Nini kinahofiwa? Uwezo wa kiuchumi wa kuweza kumudu mahitaji ya mke zaidi ya mmoja. Lakini usisahau kuna uwezo wa kiuongozi wa kumiliki mke zaidi ya mmoja. Hapa ndo jambo la msingi ambalo hili sidhani kama linafahamika kwa mapana. Hebu tushare nasi tuweke mchango wetu kwenye dini. Elimu ya uongozi. Ulikuwa unamiliki mke mmoja, sasa unapokea mke zaidi ya mmoja. Ushakuwa na elimu wewe? Enyi wanaume mliokuwa na mke zaidi ya mmoja, mshakuwa na elimu ya kumuongoza mke zaidi ya mmoja? Ama mnaingia kwenye ndoa ya ukewenza, ndoa ya wake wengi kwa CV ya kumiliki mke mmoja? Wanaume wengi hujidanganya eti CV ya kumiliki mke mmoja itakubeba kwenye wake wengi. Kwa hiyo kuna mwingine utamsikia nyumba ninayo, mahari ninayo, na uwezo wa nguvu za kiume nao, naoa. Hivi tupo havikudhamini wewe. Kwa hiyo unatakiwa kwanza urudi darasani upate kusomeshwa. Karibuni. Nafungua mafaili ya kiuongozi. Tulianza na kumuongoza mke mmoja, sasa tunafungua mafaili yanayoelekeza namna ya kumuongoza mke zaidi ya mmoja. Karibuni darasani, tuanze alifu tena alifu. Naam. Tunapokwenda katika ndoa zaidi ya mke mmoja, tunahitaji tuwajue kwanza. Dereva mzuri, anza kujua chombo ili mume uweze kumudu kuwaongoza mke zaidi ya mmoja. Utangulie kwanza kuwajua wanawake. Ushawajua wanawake? Haya, wanawake wana tofauti. Hebu tuangalie tu maeneo mawili haraka haraka kabla ya kuoa ndoa zaidi ya mke mmoja. Wajue wanawake. Moja, wanawake wanatofautiana kibinadamu. Tofauti ya kwanza ni kibinadamu, lakini tofauti ya pili ni kijinsia. Yaani wao wanatofautiana vipi na sisi? Lakini hii ya kwanza sasa tunaanza tofauti ya kibinadamu. Wanawake kama binadamu wanatofautiana kwa mambo mawili, kimaumbile na kitabia. Hawafanani. Anza kuyajua haya. Yaani wanawake wanatofautiana kimaumbile. Jaziba yako mume ama hisia zako za kumpenda mwanamke mweupe zinawezekana zikawa tofauti na kumpenda mwanamke mweusi. Mwanamke mfupi anatofautiana na mwanamke mrefu. Mwanamke mwembamba anatofautiana na mwanamke mnene. Kuna wanawake wana sura zinaita, wengine zinafukuza. Hayo ndio maumbile. Kila mmoja ana mvuto wake ambao Allah amempa. Lakini kitabia wanawake wanatofautiana. Kuna wengine wacheshi sana, lakini wengine wapole, lakini kuna wengine wana busara, wengine hawana busara. Wengine wakali sana, wengine wapole. Anza kuwajua wanawake kabla ya kuoa. Nasikitika tu mshauri na saa tunaona watu wako bize mathna, naoa bwana mathna wa thulatha, utakaje na mke mmoja kama shangazi yako, kama mamako. Mnavimbishana ushauri tu vijiweni bila kuwa na taaluma. Kwa hiyo wanawake wanatofautiana. Hizi tofauti zao zisikupelekee wewe ukaja ukamili kwa upande mmoja. Allah anasema katika Qur'an, fala tamilu kullal maili fatadharuha kalmuallaqa, Msije mkaegemea upande mmoja, yani mkapiga mnemba kiasi cha kumfanya mwingine hajijui kama yupo kwenye ndoa ama hayupo. Kwa hiyo kwa taarifa hii, mwanamume kabla ya kwenda kuoa uanze kuwa na elimu kwamba wanawake wanatofautiana kimaumbile. Usije ukamwadhibu mwanamke ambaye ana TV flat, ana flat screen, kwa sababu umemuoa mwingine ana TV chogo za kizamani, na kusudia mwingine ana maumbile makubwa, mwingine hana makalio makubwa. Ukajifanya mshamba kwa huyu mwenye makalio makubwa, ukamdharau mwenzangu na mimi mdogodogo. Hii sio taratibu, sio nidhamu. Katika kanuni hii ya wanawake Allah alivyoumba, asona hili ana lile. Kwa kuwa kila mwanamke umemuoa, bila shaka kuna sifa iliyokuvutia. Inawezekana mwingine kakuvutia uzuri wa sura yake japo na TV flat. Mwingine amekuvutia ucheshi wake japo rangi yake nyeusi. Mwingine kakuvutia rangi, lakini shape hajulikani kama anaenda mbele na rudi nyuma. Walau kuna kitu kimekuvuta ndio maana ukamuoa. Kwa kila mtu aliyeoa kaoa mtu anayempenda. Huwezi ukaziona sifa zote kwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo tunakwenda kwenye ukewenza. Hebu tuijue safari vizuri, tuache kuleta machafuzi ya mazingira. Wanawake wanatofautiana kishepu na kitabia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anza kwanza kujua, jipange hivi. Wanawake wanatofautiana kijinsia dhidi yetu sisi wanaume. Wanawake walivyo. Kwanza wanawake wanasema sana, wana uwezo mkubwa wa kujieleza. Wanasema sana. Kwa nini naleta darasa hili? Baadhi ya wanaume kwa kukosa darasa hili, inawezekana ameoa, yeye ana uzoefu wa mke wake mmoja mpole, anakwenda kwenye mpira, mume anarudi usiku saa 6, anafunguliwa, mke asemi, anamfokea, mke asemi, anampiga akanyamaza. Yeye anaona ule ni utaratibu wa kuishi na mke, kumbe anafanya dhulma. Sasa unakuja kuoa mke mwingine, yeye anasema mume wangu haifai, mume utakiwe kuwa nje ya nyumba baada ya swala Aisha, haifai. Mume huyu anakuja kumuona yule mke ni msumbufu. Nimeoa mwanangu, mke anasema kweli, hapa nimeshindwa mimi, siwezi. Unachafua mazingira wewe. Ulipaswa usomeshwe mapema. Kwa nini? Mume atakapoona mke anamsema, anamkumbusha usiende kwenye mpira, mume wangu swala, anaona zile tabia zinamshtukiza kwa sababu hakuzoea. Kumbe kuto kuzoea kwako ulikuwa unafanya hujuma, huyo uliyemuoa sasa anajitambua, kwa hiyo anasema. Kwa hiyo inatakiwa elimu hii kwanza ianze kupatikana. Wanaume wengi tunachafua mazingira, hatuna shule. Lakini tunatakiwa tujue sayansi ya mawasiliano inasema mwanamke ana uwezo wa kuzungumza maneno takriban kwa kutwa 250,000, wakati wanaume 125,000. Inawezekana mwanamume katika pilikapilika za hapa na pale ukamaliza mazungumzo kwa kubishana kwenye utafutaji, uliingia nyumba moja kusalimia, unajikuta warudi kwenye hii nyumba ya zamu, maneno yameisha. Mwenzako akwambia mbona hapa uongei? Mbona ulikuwa unaongea? Na mwaka huu nitayaona mie. Ndio kewenza huo. Kumbe yeye hajui wewe maneno yameisha. Je, jamii ya Kiislamu ina elimu hii? Kwa hiyo haya magomvi yanatokana katika nyumba za mke zaidi ya mmoja, kinachoonekana wanandoa bado, na thubutu kusema tuanze alifu, bado. Ndio maana maelewano yanakuwa hamna. Tangulia, tangulia ewe mwanamume kujua uongozi wa kuongoza wanawake kabla ya kuwaoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.